Gari kwa Libasse Gueye ambaye amejiunga nasi katika kipindi cha dirisha ndogo, lakini vile vile nakabidhi gari kwa Anicet Oura ambaye naye vile vile alijiunga nasi kipindi cha dirisha ndogo. Tunamkabidhi vile vile mlinda mlango Mamadu Tanja Kasali ambaye naye vile vile ni mchezaji wetu mpya alijiunga nasi kipindi cha dirisha dogo, bila kumsahau Ismail Traore naye vile vile tunamkabidhi ndinga yake mpya kweli kweli. Na siku mbili zilizopita tulimkabidhi Innocent Ino Loemba gari yake, naye anakuja kuichukua hilo. Kwa ujumla hapa tunayo magari matano aina ya Toyota Crown mapya kweli kweli, tunawakabidhi wachezaji wetu, na hii sio zawadi wala sio chochote. Hii ni sehemu ya mikataba ya wachezaji wetu hasa wa kigeni. Wachezaji wa kigeni kwenye mikataba yao iko sehemu ambayo tunatakiwa kuwapa usafiri kwa maana ya gari pamoja na nyumba. Tayari kila mmoja ana nyumba yake hapa maeneo ya Sea Breeze, wanapata upepo wa bahari, wanakula maisha mazuri, hawakai Mbagala Beach, wanakaa zao Mbezi Beach, wanakaa Sea Breeze, wanakula hewa safi. Na kilichokuwa kimebaki ni kuwakabidhi magari yao hii leo, ikiwa ni sehemu ya mikataba yao. Unaweza ukauliza, mbona wanakabidhiwa wachezaji wa kigeni pekee wakati dirisha dogo waliingia wachezaji wengine kama Kibabage, mtu kama Baraka Mwangosi, wao mustakabali wao wa magari ukoje? Wachezaji wazawa wenyewe kwenye mikataba yao huwa wanasaini kupewa fedha ya kwenda kununua gari. Wachezaji wa kigeni kwa sababu ni ngumu kufika hapa tena, aanze kutafuta showroom, aanze kutafuta dalali Doto Magari yuko wapi, na kuwa changamoto. Kwa hiyo club inanunua magari kisha inawapa wachezaji, na magari hayo yanakuwa ni mali ya klabu. Akiondoka yanabaki magari hayo, wanakuja kukabidhiwa watu wengine. Na hili sio jambo jipya, ni jambo endelevu ambalo limeanza miaka na mikaka ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na kwa nini tumeamua kuwapa magari mapya? Ni kwa ajili ya kuongeza thamani ndani ya klabu yetu na kuongeza thamani ya wachezaji wenyewe. Wachezaji wote hawa unaona wameingia dirisha dogo, wamechukua nafasi ya wachezaji wengine. Kwa mfano ameondoka Steven Desse Mukwala ambaye alikuwa na gari ameliacha, lakini klabu tukasema gari lile badala ya kumpa mchezaji mwingine Ino Loemba, wacha tukampe gari jipya kabisa, lile ambalo ameacha Desse Mukwala litafanyiwa utaratibu mwingine, litaendelea kuwa mali ya klabu. Ameondoka mchezaji Inspector Karaboue Chamou, ameacha chombo ya maana kweli kweli. Tukasema badala ya kumpa Anicet Oura gari hili, wacha tununue gari jingine jipya tumkabidhi Anicet Oura. Ameondoka Budo Joshua Mutale, tukasema badala ya kuchukua lile gari ambalo ameacha Budo na kumkabidhi Kasali, acha tukanunue gari jipya tumkabidhi Kasali. Hiyo ni kwenye kuongeza thamani ya wachezaji wetu. Lakini kama haitoshi, tunafanya hivi kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Jayrutty ambaye amenunua magari matano aina ya Toyota Crown New Model na kuwakabidhi wachezaji wetu. Kwa yale ambayo yalikuwepo yatafanyiwa utaratibu mwingine wa klabu, na hawa wamenunuliwa haya magari mapya, wanakabidhiwa hii leo, watayatumia kwa kipindi chote ambacho watakuwa hapa Dar es Salaam wakiwa ni wachezaji wa Simba, na wakiondoka wanatuachia magari yetu, tunapanga mengine ya kuyafanyia. Wapi uliwahi kuona mzabuni anakabidhi magari matano kwa mpigo? Kwa mara ya kwanza Jayrutty amefanya hivyo, amekabidhi magari matano kwa mpigo kwa ajili ya wachezaji wa Simba. Na kila siku huwa ninawaambia wachezaji wa Simba ni wachezaji wa nyota tano, ni wachezaji wenye hadhi kubwa, ni masuperstar, ni wachezaji wazito, ni wachezaji wa daraja la juu.
Wanachezea klabu kubwa, na kwa mantiki hiyo wanastahili vitu vikubwa, wanastahili vitu vizuri, na ndio maana hii leo tukasema badala ya kuwapa magari yale ambayo yalikuwa yakitumika na wenzao, acha tuwape magari mapya ili hata wao wajue ya kwamba wapo kwenye klabu kubwa, hata fikra zao zifikirie mambo makubwa, hata kucheza kwao wacheze kikubwa, hata mafanikio ambayo wanakusudia kuyapa Simba yawe ni mafanikio makubwa. Ni sehemu ya kuwapa ujumbe ya kwamba hii ni timu kubwa, tunawafanyia mambo makubwa ili na ninyi mtupatie mambo makubwa. Na mambo makubwa ambayo tunahitaji kutoka kwao ni magoli, ni makombe, ni mpira mzuri, kila kitu ambacho kinahusiana na mpira wa miguu. Kwa hiyo ieleweke wazi, sio zawadi. Msije mkasema tumempa Libasse Gueye gari kwa sababu alimtesa mtu siku ile pale uwanja wa Amani. No, haihusiani. Tunampa Libasse Gueye gari kwa sababu ni mchezaji wa Simba na ni mkataba wake unataka hivyo. Msije mkasema tunampa Kasari gari kwa sababu siku zile hakupigiwa shuti hata moja. Hapana, ni mambo ya kimkataba. Msije mkasema tunampa Traore gari kwa sababu alimdhibiti yule striker wao hakufurukuta. Tunampa kwa sababu za kimkataba. Ni vema ikaeleweka wazi namna hiyo. Na yote ambayo aliahidi Jayrutty yapo kwenye pipeline ya kuyatekeleza, ipo kwenye mpango wa kuyafanya. Ameahidi kutuletea basi la kisasa aina ya Irizar. Hapa ninapozungumza na wewe, chombo iko Kumaji, muda wowote inafika Dar es Salaam, na Simba inakuwa timu ya kwanza kutumia basi la kisasa la mwaka 2026. Simba Sports Club inafika hapa. Ameahidi mambo mengi ambayo yote atafanya kulingana na muda. Jambo la msingi, Jayrutty ana mkataba wa miaka 5 na Simba Sports Club, na haimaanishi ya kwamba yote ambayo ameahidi anatakiwa kuyafanya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja mkataba wake au miaka 2 ya mkataba wake. Yapo mengine ambayo ameahidi atatekeleza mwaka wa mwisho wa mkataba wake, wala hiyo haimbani as long as yupo ndani ya mkataba wake. Wapo watu wamekuwa wakihoji vitu vingi, haiwezekani ndani ya miaka hiyo hiyo, ndani ya mwaka mmoja wa mkataba wako huo umeshatekeleza kila kitu. Hakunaga udhamini ama hakunaga uongozi wa namna hiyo. Jambo la msingi, tumpe muda, tuendelee kumuunga mkono ili ahadi alizotoa aende kuzitekeleza, kwa sababu ahadi alizotoa zina maslahi ya moja kwa moja na Simba Sports Club. Na sisi Simba ndiyo ambao tunapaswa kumlinda Jayrutty aweze kufanikisha malengo yake, na njia pekee ya sisi kumlinda Jayrutty ni sisi mashabiki wa Simba kununua jezi halali ya Simba Sports Club.
Ni moja kati ya utekelezaji wa mkataba wangu nilionao na Simba kwamba nitanunua hayo magari. So nadhani leo ni siku ambayo tumekutana hapa mkishuhudia, tunaenda kuwakabidhi, na leo kila mchezaji ataondoka na gari lake. Haya yote yanatokana na kile ambacho mashabiki wa klabu ya Simba wamesapoti klabu yao, ila ni wale wachache ambao waliweza kununua jezi original. Amezungumza msemaji hapa kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la watu kuuza jezi feki na zimekuwa zikipita kwa kasi. Juzi jana zimekuwa zikipitwa kwenye magrupu kwenye Instagram kwamba jezi za pre-season zinapatikana madukani. Nipende kutoa rai, hawa ni wahujumu kama wahujumu wengine, na ni watu ambao hawana nia njema katika klabu yetu ya Simba. Ili Simba iweze kupata maendeleo, ili sisi Jayrutty tuweze kufanya yale ambayo tumeahidi wana Simba, na pia naenda kuongeza hari kwa hawa wachezaji, kwa sababu nafahamu wachezaji wanapokuwa comfortable inawapelekea kuwa na utulivu wa kiakili, wakaweza kufocus ili kutupatia matokeo sisi katika mechi zinazofuata. So nipende kutoa rai kwa wanaklabu wa Simba, washabiki wote kwamba tusapoti Jayrutty kwa kununua vitu original, jezi original, ili yale yote ambayo tumeahidi tuweze kuyatekeleza. Na niwahakikishie yote ambayo sisi tumeahidi tunaenda kuyatekeleza. Ni miezi 7 tu imepita tangu tuanze kutekeleza mkataba huu. Muda si mrefu mtashuhudia tukipokea basi letu zuri la kisasa la Irizar. Nadhani italeta furaha kwa wanasimba na itazidi kuongeza hari kwa wachezaji wetu.